Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kuwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu.
Hello, naitwa Goodluck Gozbert, unasikiliza Radio Baraka FM.
Tulikotoka ni mbali.
Naam.
Sitakufa bali nitaishi, ili nami niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Usichoke njiani, sisi bado tunasafiri.
Mama, mama,
Usikate tamaa baba, sisi bado tunasafiri.
usikate tamaa, wewe baba, bado tuko safari.
Usivunjike moyo mama, sisi bado tunasafiri.
Usivunjike moyo mama, mama, yeah.
Sitakufa bali nitaishi, ili nami niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji wa Baraka FM, sauti ya matumaini na ukombozi. Ni muda mzuri, saa nzuri tena ambayo tuna kila sababu kumwambia Mungu wetu asante kwa yote ambayo yametokea na yote ambayo tunaendelea kuyapitia, lakini yote katika yote tunasema asante Kristo uliye hai. Msikilizaji, nikualike sasa, nikukaribishe katika kipindi kizuri cha Nilikotoka. Au niwe radhi wiki kama mbili hivi kuweza kukipata au kukisikia na bila maelezo yoyote, pengine ni kutokana tu na shughuli mbalimbali, lakini na mapito mbalimbali ambayo tumeyapitia. Lakini yote katika yote tunasema asante Yesu, kwa sababu bado wewe utabaki kwa Mungu na bado wewe ni mwema sana kwetu. Siku ya leo kumbuka kwamba ni Jumamosi. Kipindi chetu cha Nilikotoka kinaanza saa 10 kamili mpaka saa 11 kamili. Lengo kubwa ni kujua shuhuda za watu mbalimbali kule walikopitia mpaka walipo sasa, ili wewe na mimi tuweze kujifunza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pengine tulikata tamaa, lakini sasa kwa shuhuda hizi tunaamka tena, tunaendelea kuchapa mwendo ndani ya Yesu Kristo. Mboka Mjafura ni kualike, niseme karibu sana, twende sote kwa pamoja. Na siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu hapa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Atasema jina lake, anatokea wapi na yale aliyoyapitia. Anatamani mimi na wewe tujifunze kitu, namna ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo karibu sana, nikualike kwa moyo upendo kabisa, twende sote kwa pamoja. Dada, karibu sana.
Asante sana.
Naam, ongeza sauti kidogo wasikilizaji waweze kusikia vizuri na waweze kujifunza vizuri kutoka kwako. Karibu sana.
Nashukuru.
Ongeza sauti, ongeza sauti dada, ongeza sauti.
Aha, kwa majina yangu mimi naitwa Atlaki Mohamed.
Atlaki Mohamed. Karibu sana hapa Baraka FM, sauti ya matumaini na ukombozi.
Ehe. Asante.
Umetokea wapi dada Atlaki?
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Mbeya.
Aha.
Ehe.
Hapa hapa Mbeya.
Hapa hapa Mbeya.
Siku nyingi.
Siku nyingi sana.
Wacha bwana. Kwani hata kabila inaweza nikawa hapa hapa eh?
Kabila langu mimi nimechanganyika.
Okay, ni half caste. Hongera sana. Na hongera sana kwa huduma.
Asante. Mungu anasaidia.
Amen. Hebu tuambie dada, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa hapa hapa Mbeya.
Aha, umezaliwa hapa hapa Mbeya. Na wazazi wako wako wapi?
Mamangu yupo, nimezaliwa hapa Mbeya, nimelelewa na bibi yangu. Nonde.
Nonde.
Ehe, hapa hapa Mbeya, machinjioni ya zamani huko.
Aha. Okay.
Mamangu mzazi yuko Tunduma, mimi nimelelewa na bibi na mama pia, sijalelewa na baba.
Oh, umelelewa na bibi. Ah.
Ndiyo.
Okay. Kwa nini hasa ukulelewa na wazazi wote wawili?
Ni changamoto katika maisha, ni changamoto tu.
Kuna mara ulipita ikatokea hivyo.
Ni changamoto ya, tuseme ni changamoto tu ya mamangu, ndio maana ikatokea hivyo. Nimelelewa tu na mama na bibi yangu, tena kwa shida sana.
Okay. Kwa shida, lakini Mungu ni mwaminifu, upo na maisha yanaendelea.
Nimekuwa ndio.
Amina. Shule ya msingi ulisoma wapi?
Shule ya msingi nilisoma Nonde.
Okay, Nonde.
Nilitumia jina ili jina la bibi yangu. Yaani mama alipoona kwamba baba hajahusika sana na mimi, kwa akatoa jina lake na akatumia jina la babu, yani kama baba yake. Ina maana nikatumia jina la babu yangu.
Okay, kama baba sasa. Baada ya kuona baba haeleweki vizuri. Okay.
Nikatumia jina la babu yangu. Ina maana pale nimetumia jina la Atuganile Watson.
Aha.
Nimesoma shule ya msingi Nonde, sekondari nimesoma Nsoho.
Atuganile. Okay. Umesoma Nsoho hapa hapa Mbeya.
Ndio.
Okay. Baada ya hapo maisha yaliendaje?
Baada ya hapo, kwanza toka mdogo bibi yangu mimi alikuwa ni mtu wa dini sana, Moravian. Kwa nimekulia maisha ya Sunday school nini, kusali.
Okay. Asubuhi, Jumapili, ibadani, baada ya shuleni kuna mazoezi ya Sunday.
Na wajukuu tulikuwa wengi. Wajukuu tulikuwa wengi, lakini mimi nilikuwa nashangaa bibi yangu alikuwa ananikazania mimi tu. Kanisani, kanisani, kila siku kanisani. Sasa ni bibi, mbona wengine waambii? Siku mfano tulikuwa wajukuu kama 6 hivi. Lakini siku unakuta, ndio maana mimi najua kuwa Mungu kweli, kama ni wa Mungu tu, ipo siku utarudi kwa Mungu. Maana toka mdogo ilikuwa nisipoenda kanisani, yani bibi yangu anakasirika, anaweza kanifinya kabisa, kwa nini hujaenda? Lakini wenzangu akawaacha, unaona.
Wewe ukaadhibiwa.
Lakini kumbe kuna kitu alikuwa anakijenga. Kwa hiyo nimeendelea na hiyo hali Sunday school, nimeendelea vijana A, tumeimba pale vijana A tiji pale, nimeimba sana.
Wache bwana. Ehe.
Lakini tabu yangu ilianzia pale
Tena.
nimeenda chuo. Chuo nimesomea uandishi wa habari na utalii, ila nilibezi sana kwenye utalii. Kwa nikawa nafanya kazi za hoteli, hoteli management nini, unaona. Tabu yangu ndo ilianzia hapo. Nilipoanza kufanya kazi. Nikafanya kazi muda mrefu mrefu hivi, nikapata hela kidogo. Nilipopata hela kidogo, lengo langu lilikuwa
Na kazi ulifanya hapa hapa Mbeya?
hapa hapa Mbeya. Lengo langu 88.
Na chuo ulikuwa unasoma wapi? Nane Nane. Aha, na kazi ukapata hapa hapa Mbeya.
Kwa hiyo lengo langu ilikuwa nifanye kazi afu baadaye nije nijiajiri. Unaona? Nikafanikiwa.
Kwa lengo lako wewe ilikuwa upate mtaji. Baada hapo wachane na zile kwamba fanya hiki fanya hiki, hutaki kutumwa tumwa.
Nikafanikiwa kwa kiasi kidogo. Nilipofanikiwa kwa kiasi kidogo, nikafungua duka. Si unaelewa na mambo ya na pale nikastop kanisani. Unaona? Nikastop, yani nikawa ni mtu tuseme wa mataifa kidogo. Lazima niongee
Kwa maana yake ukawa baada, yani shida ya kutokwenda kanisani ilianzia wapi?
nikawa yani ubinti. Shida ya kutokwenda kanisani
Ilianzia chuo au ilianzia baada ya kufungua duka?
ilianzia chuo. Ilianzia chuo. Baada ya kwenda tu chuo nikaacha.
Kwa nini uliona kama ni ushamba hivi?
Yani ubinti makundi,
Ulikutana na watu wengi kidogo. Okay.
nikaacha. Nilivyoacha nikaendelea na kazi. Nilivyoendelea na kazi ndo hapo nikapata mtaji kidogo. Lakini bado nilikuwa naendelea kutembea, labda nikisikia sehemu kuna semina wapi, moyo wangu unakuta ngoja niende nikasikilize. Siku moja hapo baada ya kufungua duka sasa. Baada ya kufungua duka nikafungua duka la mahitaji tu mbalimbali maeneo fulani ya Meta. Ilikuwa tu duka kubwa kubwa kidogo.
Mahitaji ya nyumbani nini?
Kwa hiyo nikaachana na habari za kujiajiri, za kuajiriwa, nikajiajiri mwenyewe. Baada ya hapo kuna sehemu kulikuwa na mkutano, mpaka leo nakumbuka. Kulikuwa na mkutano wa Injili mle Kabwe.
Kabwe ndani kwenye uwanja wote pale.
Alikuja nabii fulani hivi Otu, anaitwa Frank Kilawa. Akaja pale, mimi nikajibeba huyo na rafiki zangu tukaenda pale.
Duka ukafunga au ulimwachia mtu?
Nikafunga. Yaani nikajikuta tu moyo wangu, ngoja leo niende nikasikilize neno la Mungu. Unaona? Nikawa nasikia nabii huyu yuko hivi hivi na hivi, kwa nikasema ngoja niende. Nikaenda zangu. Nilivyoenda zangu huko nikahudhuria siku ya kwanza, nikakuta kuzuri. Siku ya pili, ya tatu mpaka mkutano ukaisha, kweli nilihudhuria siku zote.
Siku zote ukukosa hata moja.
Baadaye kukawa na semina, kuna ukumbi fulani hivi huko mbele. Akaweka semina yake. Alivyoweka semina yake hapo, siku ya kwanza tu kwenda kwenye semina ikawa kama ndo ameniona yani. We binti njoo.
Hiyo semina ilifanyikia wapi?
Hiyo semina ilifanyikia ukumbi nimesahau, maeneo ya Beako. Kuna ukumbi fulani vile kwa nyuma sijui.
Okay. Inawezekana ni Kibo labda.
Itakuwa. Akaniambieje, we binti njoo. Alivoniita pale, akaanza yani kama kunitabiria hivi. Binti, nimeona kuna huduma ndani yako, wewe ni mtumishi. Ila ulikuwa unasali umeacha, umefanya nini, yani uko na mambo yako sana, uko busy na mambo yako. Lakini Mungu bado anakuhitaji, Mungu bado anakupenda. Unaona? Kwa hiyo akaniambieje, mimi nacho Mungu anasema hivi, kaa kwa Mungu, tulia kwa Mungu. Kama umeokoka, amua kuokoka hivyo hivyo. Ukienda tofauti, utafungua milango, shetani akikuingilia wewe utapata tabu sana. Sio kwamba atakuua atafanya nini, hapana, sana.
Lakini utapata tabu sana.
Kweli yani mimi yani kuamini nilikuwa siamini kivile.
Kwamba huyu anaongea nini, huyu amenionaje kwanza?
Kwanza anachosema mimi sikifahamu, mimi ni mtumishi, mbona sijawahi hata waza kuwa hivyo. Kiukweli mimi nikadharau.
Afu kaendelea na mengine.
Nikaitikia tu.
Siku ulikuwa peke yako au ulikuwa na rafiki zako?
Siku hiyo nilikuwa peke yangu. Unaona? Akasema utapitia, yani utapitia mambo, ila ukitulia kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Lakini usipotulia, aisee Mungu tu akusaidie. Yani nikaona tu kama ameongea tu kama kuongea. Baadaye hadi akasema yani natamani yani ningekuwa hapa Mbeya na huduma ningefanya nikukuze hadi nione pale utakapofikia, Mungu akusaidie. Nikasema sawa. Baada ya hapo nikarudi zangu nyumbani, ule mkutano ukaisha. Mimi nikaendelea na mambo yangu, japo sasa moyo ukaanza kusema hivi yule mtu alianzeje kusema hivyo nini, unaona? Nikawa bado najiuliza, lakini sasa eti mimi ni mtu na utumishi gani mimi jamani? Hata kuimba kule vijana nilikuwa nashindwa, hata wakisema nianzishe nashindwa na napiga tu step nafatisha kwa nyuma nini, ambao tumeimba nao wanafahamu.
Walikuwa wanapiga step. Lakini akisema anzisha tu.
Yani nilikuwa siwezi kabisa, hadi mpaka leo naona Mungu wa ajabu kwa kweli. Nilikuwa siwezi na nimeimba muda mrefu, lakini eti kusema nianzishe, tumefundishwa na mwalimu wetu fulani hivi alikuwa anaitwa Feruzi. Kama hata nyimbo zetu Radio Baraka zilikuwa zina naniliu sana.
Zinapigwa mpaka leo.
Huyo Feruzi alikuwa yani alitufundisha, alifundisha, lakini mimi kwa kweli kichwa changu kilikuwa kigumu kigumu. Lakini sasa huo utumishi gani?
Ikashindikana.
Au ndakuwa mhubiri? Mtumishi mkubwa, mtumishi.
Mtumishi gani mimi jamani? Unajiwazisha?
Nikasema sasa nikisikia na watu wengine wanasema siku hizi manabii wa uongo na wewe, uongo na wewe, sijui nini na nini, unaona?
Ndio nakuchanganya kabisa.
Yani walikuwa waniambii kusema achana naye muongo, ila mimi mwenyewe tu na mawazo mengine yananijia, hapana, mambo mengine ya uongo tu hayo. Kwani yeye mimi nipitie. Lakini kama ameongea hivyo sawa, ndasikiliza, ndakuwa mtumishi. Sasa huo utumishi unaanzia wapi? Yani nikawa najijaji, najiangalia, alafu mtu mwenyewe mimi nimekuwa binti sasa, napenda nani dunia nini.
Mara mbili mbili najiuliza. Wakaka wanakuitaita njoo dada dada.
Skin jeans nimwachie nani? We. Unaona? Kwa nikawa hivyo hivyo, nikisikia sehemu kuna mkutano nikawa naenda, nikisikia sehemu sijui kuna nini nikawa naenda hivyo hivyo. Yani kuna roho tu ilikuwa inanivuta, naenda naenda. Lakini nyingine nilikuwa siwezi kwenda. Baada ya hapo, baada ya muda mfupi tu Alivyosema sasa hiyo tabu ndakayoipata ndo nilianza kuona. Nimekaa nikaanza kuumwa. Kidogo homa, kidogo homa. Homa tu hizi za kawaida, unaona. Mara nikaanza kuumia kifua upande wa moyo, kunasikia maumivu maumivu. Nikasema ngoja niende hospitali.
Hospitali.
Nikaenda hospitali hawaoni ugonjwa, kwa fanya vipimo vikubwa. Nikasema sawa. Nikaenda kufanya vipimo vikubwa. Wakasema nenda kwa Mabula. Watu wakasema yani Mabula hayo mambo kama unasikia kama ni shida ya moyo atakwambia. Kweli nikaenda kwa Mabula hospitali pale, ni specialist, akanipima akaniambia una tatizo. Tatizo gani? Una tatizo la moyo, mirija sijui imefanyaje ko mishipa haipitishi damu. Yani sijui yani mpaka leo sitaki hata kukumbuka. Mimi moyo unaweza, kuna uwezekano wa moyo ukaanza kuwa mkubwa, unatanuka. Alafu ukiniangalia kamwili kangu uvaa mmoja hivi kembamba. Moyo tena.
Unatanuka vipi tena?
Asa moyo huu unatanukeje? Nimesahau kama nilishaambiwa.
Kwamba wewe utapata tabu kama hutamtumikia Mungu.
Nikaendelea kunywa dawa. Endelea kunywa dawa.
Alizokopa Mabula hizo.
Na Mabula ni gharama, ni gharama kubwa. Unaona? Ni gharama kubwa sana sana sana. Hapo nafanya yote hayo, mamangu sijamwambia wala bibi yangu sijamwambia, kwa sababu nilikuwa nimejipangia mimi mwenyewe nakaa ghetto. Unaona? Kwa nikawa najiuguza peke yangu, maana naona ni masiala hivi mimi. Sasa na mimi utundu wangu nikawa na Google magonjwa labda ya moyo. Nakuja kukuta unaweza ukafa tu ghafla. Kumbe ugonjwa unaweza nikafa. Hapa nimwambie, hebu hapa nimwambie nani?
Ukawa unapata hofu.
Nimwambie mama. Kweli nikamwambia mama. Mama, moyo unakuuma, unafanya nini? Nikasema kweli nimepima, nimeambiwa hivyo, unaona. Nikawa na rafiki yangu naye wa kiume, ina maana Nikamwambia naye, nilivyomwambia hivyo naye akawa ananisaidia kutoa hela kuna nili huko kwenda hospitali. Yaani kwa kweli ilikuwa kama ni kufilisika. Yaani waliowahi pata matatizo ya moyo wanaelewa gharama zake. Kwa mara moja tu ukienda unatoa shilingi ngapi? Na specialist ndo alokuwa ananihudumia. Kwa hiyo nimekaa pale. Nikaanza kukuta mwili umeanza kuzoofu, sieleweki. Mama ananiambia, turudi nyumbani. Rudi tu nyumbani, unaona. Bibi yangu, kwenye maombi, kweli nikawa nakazana naenda kwenye maombi, nikarudi kule Moravian kwetu. Unaona? Nikawa naendelea na maombi, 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 lakini hamna kitu.
Bado ikawa changamoto.
Bado ikawa changamoto. Nimeendelea na maombi wapi? Asa baadaye likanijia lile wazo.
Kwamba mtumishi aliniambia neno fulani.
Aliniambia kwenda au ndo hapa, yani pale nikawa naona ndo nimepita naumwa kweli kweli, lakini kumbe ilikuwa ni tela. Unaona? Mbona aliniambia hivi? Na maana sasa ina maana kweli hapa nikae vizuri na nani?
Na Mungu.
Nikae vizuri na Mungu. Unaona? Kweli nikakaa vizuri, nikakaa vizuri na Mungu.
Ikakurudisha nyuma sasa kwamba kumbe.
Yani nikawa mimi tu na Mungu kwenye mkutano wapi, mimi nipo naomba nafanya nini, lakini hali ilikuwa inakuwa nzuri inakuwa mbaya, inakuwa nzuri inakuwa mbaya. Unaona?
Haitulii pamoja.
Haitulii. Mpaka kuna jirani yetu mmoja akaniambiaje, wewe hapo unajua kama wamekuchezea. Nikasema wamenichezeaje wakati mimi tena ukiniambia wamenichezea, yani nilikuwa nakuwa mkali. Wamenichezeaje mimi wakati na nani? Nimeenda hospitali nimepimwa. Wewe utaniambiaje wamenichezea? Nani anichezea? Hamna kunichezea mimi, kwanza nimeokoka. Sawa, lakini kuna dawa za kisabato zinasaidia. Unaona? Nikasema zinasaidia? We twende basi nipeleke hiyo sehemu. Kweli akanipeleka kwa msabato fulani hivi, anakaa na niliu Nzovwe huko, ana hizo dawa za kisabato. Nikaendelea nazo kunywa za hospitali, naendelea naendelea.
Na hizi nazo unakunywa.
Navyoendelea kunywa za kisabato nikakuta hali kidogo inakuwa vizuri. Sisikii maumivu, sihemihemi ovyo, unaona. Nikasema basi hapa niendelee kunywa hizi za kisabato hizi.
Nikaacha kwenda niliu Ehe, nikaacha hospitali nikaanza kuendelea za kisabato.
Hospitali.
Baada ya muda tumekaa, mama turudi nyumbani, anakuja ananiona anarudi, kwa sababu yeye yupo Tunduma, mimi nipo Mbeya.
Kwa nataka muende Tunduma.
Ehe,
Ukakae Tunduma na mama.
ili nipone, lakini nilikuwa mbishi.
Na wewe hauko tayari kukaa na mama.
Nasema yani sitaki kuamini kama anaumwa anashindwa kufanya kazi, maana mimi kwa kweli napenda sana kufanya kazi, kuingiza hela, kujitafutia mwenyewe, nilikuwa napenda sana. Unaona? Baada ya hapo tumekaa, inabidi tu nikubali. Niende wapi? Niende nyumbani. Nikaenda nyumbani, nilivyoenda nyumbani, mama kumbe yeye, unajua mtu anavoumwa, yani mfano mtoto wako anaumwa, kila mtu anakupa ushauri wake. Huyu anakupa ushauri huu, huyu anakupa ushauri huu, unaona. Wakati huo mama alikuwa anafanya biashara, alikuwa anaenda nani ko? Alikuwa anaenda Kongo, kwa anapeleka mchele, anafanya nini? Kwa hiyo inabidi asimame. Akastop.
Kwa ajili ya wewe kuugua kwako.
Ehe, akastop ili shida hebu kwanza, kwa sababu wenzake wakaanza kumshauri tembea na kwa waganga kidogo, Mambo mengine hayo ukizubaa hapa. Kweli mama akaendelea, mimi aniambii kwa sababu nimeokoka, unaona, na mimi nikawa nimeshikilia kweli dini. Aha, nitembee huko, nitembee tembee. Kweli akaanza akawa anatembea. Akitembea anaambiwa mtoto wako hivi hivi na hivi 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 na hivi. Kama unavyoelewa mambo ya waganga. Amechezewa, ukikaa naye vibaya wanammaliza. He? Basi sawa. Basi hapo mama akaanza ananiambia nisindikize sehemu, namsindikiza, kumbe ndo ananipeleka huko.
Kumbe ndo anakupeleka kwa mganga.
Baada hapo tukirudi nachukia, mama mimi sipendi, sijui nini na nini mwanangu, lakini mimi mwenyewe naumia. Unaumwa vitu ambavyo havieleweki. Tukiendelea kuzubaa hivi, wewe kweli unaweza ukaumwa moyo wewe. Basi nimekaa navyoendelea huku maombi huku naniliu, yani ghafla nikasema basi nirudi kwa Mabula. Nikarudi hospitali. Nilivyorudi hospitali nikakutana na naniliu na Mabula. Nilivyoonana na Mabula, mbona hujaonekana hivi? Kunipima sasa, ni tatizo ndo limezidi. Yani hapa nilivyokupima naona akili kabisa inataka kuchanganikiwa. Nataka kuchanganikiwa. Kwanza mbona umekuja peke yako? Ungekuja na mtu yoyote nimuelezee hiyo shida. Kwa kweli yani ndo mimi akisema kuchanganikiwa na imani unajua inakuja kwa kusikia. Nikawa naona ndo nimeanza kuchanganikiwa hapo hapo, yani nachanganikiwaje tena, mbona niko vizuri?
Unapata hofu zaidi.
Kweli baada ya kusema hivyo, sasa yeye ni muda mfupi tu, inabidi kuna dawa nikuandikie. Kama una naniliu nenda pale naniliu tuwai kabisa, maana naona akili sijui imefanya nini sijui nini. Nikasahau vile nimewaza sana au vipi. Akaniambia yani mimi ndo nachokiona hapa, uje na mtu mzazi wako nimueleze. Unaona? Baada ya hapo mimi nikamwambia mama, bibi yangu kwanza, bibi eti wamesema nataka we hapana twende. Bibi tukaenda naye tena kwa Mabula. Tulivyoenda naye akamwambia mjukuu wako hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hapa inabidi kuna dawa tumwandikie endelee kunywa. Hapo ni hela tena zinazidi kuendelea kutolewa. Sawa, huku duka ndio hivyo linazidi kufilisika.
Maana muda wote unakuwa umefunga.
Na hela
Ukienda unaenda kuchukua sukari, unaenda kunywa nyumbani, unaenda kuchukua mafuta.
Na mimi kuna muda nikawa kama yani kweli hapo nikaona kama akili sijui inaniruka, nimekata tamaa ya kuishi, naona kama muda wote ndakufa. Kwa nikawa mtu tu akipita, mtu yoyote, habari nzuri, njoo chukue sukari nampa. Yaani nikawa nagawa tu vitu, nagawa tu. Akinikuta hata naniliu, akinikuta mtu yoyote, we sambalo nagawa. Nasema sasa kama ndakufa hivi hivi nani atavinani? Sina futu ni vigawe bwana. We asa kwa nini? Unaona? Baadaye bibi akananiliu, akamwambia mama, mama sasa kwa tufanyeje mtoto tuendelee na maombi. Mama akawa Tunduma, mimi niko huku. Unaona?
Kaanza kwenda huko kwa Abiudi, sijui wapi. Kweli Abiudi alitusaidia, unaona. Alitusaidia, ila mimi sikujua kwa ajili gani. Nikikaa kidogo nakuta hali inarudi. Nikikaa kidogo nasahau sijasimama vizuri, au kwa vile tulikuwa tunachanganya, mama anaenda huku kwa waganga tunachanganya, na Mungu hapendi mchanganyiko.
Hilo ilikuwa tatizo.
Kwa kupona ilikuwa ngumu kwa kweli. Naweza nikaenda huko kwenye maombi, lakini muda mfupi tena hali inarudi kuwa mbaya. Baadaye nikaanza ndo akili kweli ikaruka kabisa, naokota na makopo kabisa, kidogo niko wapi, yani nisieleweki kabisa, unaona.
Ikaruka kabisa.
Mama hapo ndo alianza kuchanganyikiwa. Kuna muda tu nikikaa hivi nakuwa vizuri na mimi najielewa vizuri tu, ila kuna muda tena inapotea, nafanya vitu havieleweki.
Akili inapotea.
Yani mamangu aliumia sana. Na huyo rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu wa kiume ambaye alikuwa anaendelea kunisaidia kwenye matibabu, naye alikuwa anaumia, japo hakuthubutu eti kusema huyu ameshakuwa hivyo bu niachane naye. Hapana, hakufanya hivyo. Akaongea na mama akasema, mimi kwa hali yoyote ndafanyeje, ndamsaidia, unaona. Kwa kidogo kukawa na mama naye mtaji ukaisha huku na kule, unaona, kwa tukaishiwa hela kabisa. Baadaye mama akasema
Na mama mtaji ukaisha.
hapa ngoja, yani hadi tulitaka kuuza nyumba. Na mimi nikipata tu akili nilikuwa mbishi, nasema mama, mimi mnipeleke Tanga, mnipeleke kwa naniliu, kwa yule Nabii Frank, mimi aliniambiaga. Sasa hapa atanisaidia nani? Yesi ndo anaelewa mimi si
Ndo aliyeniambia mapema, ndo aliyeona.
mimi mnipeleke tu huko, unaona. Mama sawa, tutakupeleka. Yani hapo nimeisha, nimechakaa, yeah. Yani sieleweki, kila mtu anaongea la kwake. Unajua tena binadamu, kila mtu anaongea la kwake, hao wanaongea hivi, hawa wanaongea hivi, lakini mamangu tu akawa anaangalia tu nifanyeje, nisubiri tu uponyaji, sijui nifanyeje. Na maana akawa anaendelea kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga. Mwisho wa siku sasa ndo akili haijielewi, sasa ndo akawa ananifunga kabisa. Unaenda, siendi mimi ni mtumishi mkubwa, sijui nini na nini. Saa nyingine naongea najielewa, nawaambia mimi ni mtumishi, mimi msinipeleke kwa waganga, unaona. Lakini wao tayari ndo zimesharuka hivyo. Kwani anajielewa hapo, tumfunge tu tuende nayo. Habari za kumsikiliza mtu ambaye hana akili nzuri, hapana. Kweli kwa waganga tulitembea.
Waganga mbalimbali.
Hata kuhesabu nadhani nitashindwa sana.
Mmezunguka sana.
Yani sana tumezunguka kwa kweli. Mwe, hivi kuna watu wana, yani Mungu yupo. Sijui wapi hatujaenda. Si Malawi. Na tulikuwa tunaenda kwa waganga wakubwa, lakini ukifika huko anakuambia, yani mpaka mganga anakuambia mmechelewa, mbona wameshammaliza.
Mmechelewa, wameshamaliza.
Afu sasa unaongea mbele yangu na mimi nikiwa najielewa, sema hapa kwa nimeshakufa hivi, mbona sasa, mbona naishi? Unaona, naenda huku mateso kibao kwa waganga, ni machale, ni machale tu, ni machale tu. Mwisho siku hata pakuchanja hamna, lakini bado siponi.
Wakakuchanja karibu mwili mzima sasa.
Wengine nikienda wananyoa upara huo da, lakini kupona hamna. Tukaenda mpaka sehemu moja, nasema yani huko huko atapona Malawi huko ndani, unaona. Tukaenda huko, huyo nashangaa waliosema huyo atapona, na mimi nikisikia ndapona sehemu fulani nilikuwa yani nachacha, mama twende, mama twende huko ndapona, wamesema huko ndapona, twende. Yani ilikuwa tu sometime nakuwa vibaya, sometime akili inaruka, na nikiwa vizuri yani akili kitulia, sio kwamba mwili unatulia, ndio naanza kusikia tena maumivu ya moyo huku, moyo choma choma na shina hema juu juu tu. Baadaye mama mwisho wakachoka, unaona hamna msaada, msaada ndio huo huyo huyo mtu tunamtegemea. Basi tumekaa tukawa tunaendelea huku na huku, yani hata nikienda kwa mganga huyo asimalizi hata dozi, tumeenda kwingine, simalizi dozi, tumeenda kwingine. Mwisho siku nikatulia nyumbani, na kuna babu yangu yuko Tunduma anaitwa Anyasime, ni pasta na kanisa lake pale.
Ni babu yangu, yani muda mrefu na nikienda nyumbani ndo nilikuwa nasali pale, unaona. Kwa yule pale, babu, unaumwa babu. Naye alikuwa ananikubali toka mdogo, ananikuza naye kwenye dini dini tu. Mungu atakusaidia usijali, unaona. Yaani akiniambia hivyo, babu ameniambia mimi mtumishi mkubwa. Kwa hiyo nikiongea hivyo kwa naona akili tu imeruka. Umeniambia mimi
Lakini kumbe uko vizuri.
Afu mama ananipeleka kwa waganga hivi na hivi. Babu nisaidie, wewe ndo utanisaidia. Babu anasema usijali, hata kupeleka utakaa hapa hapa kwangu. Kwa nini anamwambia sasa mama, kwa nini unafanya hivyo? Mama naye ndo hivyo, akili yani imehama.
Na wewe ukiongea wanaona umechanganyikiwa. Kumbe uko vizuri kabisa.
Akili imehama, akili imehama. Baba basi sirudi kumpeleka huko. Anakaa pale, naendelea kukaa sasa. Nikaanza pale pale maombi, nakaa kwa mchungaji pale pale. Nikaendelea nikawa nakaa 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 pale. Basi mwisho wa siku napona kidogo. Yaani ngozi tu kwanza tu ngozi yangu tu. Wakusema nimeathirika, walisema. Si unajua binadamu. Unaona, wanamwambia mama, kampime na wewe vipimo vyote. Mama naye unajua leo inauma, yani duniani hapa kuna mambo yanaumiza. Mama ameshanipima vipimo vyote. Anashinda kujibu tu, anasema sawa, ndampima. Ndampima sawa.
Baada ya yote haya ikafika nini hasa mligundua shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa yani tu kuna mtu tu, ina maana alikuwa anataka anitoe kafara. Unaona? Ehe.
Kwa mpaka unafunguliwa au mlijuaje kabla tujafika huko kwamba kuna mtu anafanya ujeuri jeuri?
Tulijuaje? Ujeuri jeuri tulijua huko kwa kila tunakoenda kuna mtu anafanya ujeuri, kila tunakoenda kuna mtu anafanya jeuri, unaona? Baada ya hapo
Baada ya kujua sasa kwamba kuna mtu anafanya ujeuri, mlifanyaje au nini hasa kiliendelea pale?
hatukuendelea chochote zaidi zaidi tu ni kutafuta mimi nipone. Unaona?
Na uliponea wapi?
Yaani kupona ndo huko, huku tunaenda, huku tunaenda, huku tunaenda, sieleweki nifanye nini. Baada ya hapo nikakaa kwa mchungaji. Nilivyokaa kwa mchungaji, hapo likazaliwa tena tatizo lingine. Akili ikatulia. Kwa sababu asubuhi maombi, mchana maombi, jioni maombi. Akili imetulia, ikatokea tatizo. Baada ya siku 3 damu imeisha mwilini. Baada ya siku kadhaa damu hamna mwilini. Mama akasema hapa. Akatunga sababu tena nyingine, maana akasikia yani mimi niko kwa mchungaji, yeye alienda hadi Kongo. Kuna mganga akamwambia hivi na hivi, huyo mganga ndo alivyofika huko Kongo akamwambia mimi mtoto wako siwezi nikamtibu, ila mtoto wako sio kwamba atakufa, atapona, ila nimeona kuna sehemu anaenda kuponea. Unaona? Akaniambia aha, kuna sehemu anaenda kuponea. Sawa, wapi? Akampa jina cha ajabu, akampa jina hiyo sehemu, mtu huyo mtu anaitwa mtu fulani, ni mama, akamtaja jina, anapatikana sehemu fulani. Unaona? Ndio huko ni mganga, ni mganga.
Ni mganga au ni mtumishi?
Huyo ndo atakayefanya, utatembea kote, ila ukimpata huyo mtoto wako atapona. Mama alivyorudi inabidi anitoroshe tena kwa mchungaji. Kanitorosha amtafute huyo mtu. Tafuta bila mafanikio, tafuta bila mafanikio. Baada ya siku akamkuta mwingine tu. Kumbe huyo alomkuta na huyo alomtaja kule wanafahamiana. Ila hakusema kama tunamtafuta mtu fulani, sasa tunatafuta mtu, maana alitafuta baada ya muda mrefu kutokumpata, kwa sababu alikuwa mpati yule huyo alokuwa anamsema alikufa, ila amelisi mtoto wake, jina alilolitaja. Ina maana angetaja moja kwa moja kwa huyo ambaye ni mkaka, hapo tungepitiliza. Tulivyoenda huko katupa dawa, kalivyotupa dawa tukarudi nyumbani. Yaani tulivyorudi nyumbani mimi ndo hali kabadilika kabisa.
Ikawa mbaya zaidi,
Mbaya zaidi, mimi ndo natoa mate tu kama vile
ndio chizi kabisa.
yani nafuu chizi, najiweza hata kuokota makopo hapa kutembea tembea, yani natoa mate, mikono imeganda. Yani mate tu kabisa yanatoka hivi kama msukule tu, yani mate tu yanamwagika hivi. Mama akasema sasa hii nini, mbona ndo kama nimeharibu kabisa. Mimi nikiongea tu nasema mimi nirudisheni kwa babu, nirudisheni kwa babu, nirudisheni kwa babu. Namwambia mama, hivi mimi nikifa kweli niende, mimi najua na wakufa. Sasa kwa nini unanipeleka huku?
Mama nasema mimi nashindwa kuvumilia mtoto wangu nakufa kwa hivi hivi, naona akati ni mkono wa mtu. Na mimi imani za kanisani sina. Unaona, mimi siwezi nikakuacha hivi hivi unakufa, mimi siwezi. Hiyo wewe ukifa ni dhambi yangu, mimi nitaibeba kwa sababu sijawahi kuambia hata siku moja twende ukakubali, mimi mwenyewe nakubeba. Baada ya hapo wakashauriana, inabidi wanirudishe kule walikonitoa sasa.
Wakurudishe kwa mchungaji?
Kwa mganga.
Kwa yule mama.
Sio mama, alikuwa ni mbaba tu, kwa mchungaji. Hivyo nipeleka kwa mchungaji. Nimekaa kwa mchungaji, eti mchungaji mganga huyo akanambiaje? Sasa mbona mimi ina maana huyu mtu haitakiwi kwa hii hali yake, inatakiwa awe uangalizi. Kwa hiyo mimi nawapeleka kwa rafiki yangu ambaye analaza watu. Kumbe huko anakotupeleka ndio yule alikosema. Unaona? Akasema aha, sawa.
Akawapeleka.
Akatupeleka usiku usiku.
Na wewe ukalazwa.
Kijijini, nikakutana na wagonjwa kibao.
Ni wapi huko?
Huko huko Mbozi Mbozi. Kuna wagonjwa wengi. Nashangaa yule kati ya wote walikuwa wanasema huyu ameshachelewa. Yule akasema atapona. Mimi nikasema huyu ndo ananipa moyo kabisa. Kabisa ananipa moyo. Nitapona tena, tumetembea hadi nje za nchi. Afu yeye ananiambia ndapona.
Zambia, Malawi huko mmeenda mmezunguka.
Yeye kirahisi atapona tu.
Hamna kitu.
Mimi namuendelea kumkazia mama, na nilikuwa na yani kimoyoni mwangu nawaza, yani ningekuwa na nguvu za kutoroka ningetoroka.
Maana ulikuwa upendi kabisa.
Nisisikie hata huko wanaimba haleluya, natamani nikimbie.
Uende huko.
Niende, Mungu anisaidie. Yani basi pale alivyoona hivyo usiku ule ule, kwa kweli kwa waganga ni mateso. Hamna kitu ambacho sitakuja kukisahau mimi ambacho nimeteseka nacho. Ni kama ile wanaotembea huko wanafahamu, ile wanasema wanakutoa jini. Wanawasha sijui moto, sijui chungu, sijui au maji. Kila kwa mganga tutaka kwenda lazima wanifanyie hivyo. Yani ile nilikuwa nahisi kufa kufa kabisa. Hadi sometime nilikuwa naongea uongo jamani. Wanaweza kukufunika na moshi, wamekufunika na vyungu na mablangeti juu. Wanaanza haya, we jini, we jini toka, we jini toka. Yani sometimes nilikuwa nakuwa hadi muongo, najifanya mijini, nimetoka nimetoka ili tu waniachie. Maana nilikuwa nateseka kwa kweli. Naweza nitoke mle hata kupumua siwezi. Yani naona tu maruerue, ilo jini sioni linavotoka. Afu nasema mbona kwa Mungu rahisi tu nanyanyua mikono hivi juu. Mama kwa nini usinipeleke?
Lakini huku mbona kazi ngumu?
Usinipeleke kanisani, Mungu ataniponya tu kwa wakati wake. Mimi yule mtumishi yule hakuniambia kama ndakufa, aliniambia tu ndapita magumu. Unaona? Mimi najua ndaponea kanisani mama. Mama nasema tukipona na kurudisha kanisani. Ila kwa kweli unishawishi, siwezi mimi nikakupeleka. Mbona tumetembea sana huko kanisani sioni mafanikio.
Kwa mganga kule ukalazwa.
Mama nikalazwa.
Baada ya kulazwa ukakaa siku ngapi pale?
Nilipolazwa kukaa mpaka nimepona, nimekaa miezi kama 6.
Huko kwa mganga. Ukawa kama mwanafamilia mpaka wakakuzoea.
Na watu na watu huku mjini walishani sasa hivi yule alifiaga wapi hivi yule, yani nikawa sionekani.
Kwa mama alikuwa anakuja na kuangalia tu anarudi.
Hapana, anakaa huko huko.
Wote mnakaa huko.
Wote tulikuwa tunakaa huko huko wote watatu.
Wewe, mama na bibi.
Mimi mama na rafiki yangu ambaye nimekwambia alikuwa ananisaidia saidia toka muda. Unaona? Tukaendelea kukaa huko huko siku ya kwanza. Sasa walipoona nikisikia tu mziki kidogo mimi natoroka, natafuta kanisa huko huko kijijini. Unaona? Aha, yule mganga kuna dawa naona akanipa za kunivunja nguvu, mimi nikulalaga tu hivi na kutoa macho. Nikawa sitaki kunywa dawa. Dawa ina hadi inapitishiwa puani. Sasa hutaki kunywa dawa. Dawa ikawa napitisha puani, nampa mama, mama nakupa siku 2, naomba nirudishe kanisani. Yaani nakuchukia mama, nikawa namchukia tena mama, unaona? Mama analia, anafanya naye anaumia. Unaona? Atu basi sawa, baada ya siku 2 usipopata nafuu mimi narudi. Hapo bado hatujui kama yule mganga wa Kongo alivyosema kuwa kuna mtu mpaka uende pale, kumbe ndo pale tupo. Naye anawaza sasa nimtafute huyo mtu, ndamtafutia wapi?
Ni wapi?
Ehe. Alafu sasa kuna kibao kabisa kimeandikwa hadi jina, ila hatujawahi soma wala naye mama hajawahi soma. Ile baada ya mimi nikaanza kupata nafuu, mara natembea peke yangu bila fimbo, akili iko vizuri. Kama hapo tumekaa kama miezi sijui miwili, akili iko vizuri, natembea, nafanya nini, najielewa. Hapo na mimi nikaanza kusema hey, kumbe nimepona. Hapo nikaacha kumpa mama masharti. Ila sharti langu lingine kwa sasa, yani mama Mimi nikienda kanisani sitasema kama nimeponea kwa mganga. Hapana, mimi nitasema ni Mungu kaniponya. Unaona? Hamna wala usijali, namwambia hadi yule mganga. Mimi sasa nikawa nimepona, siambiwi niende nyumbani. Kwa hiyo nyumbani tunaenda lini? Tulia tu, tulia tu.
Bado hamjarudi nyumbani.
Hatujarudi nyumbani, imepita sijui miezi mingapi. Nikawa vizuri kabisa. Nimepona, hamna panaponiuma. Lakini mimi furaha yangu yote ndo iliishia pale. Nimefurahi, nimepona, natamani, yani mimi mawazo yangu, yani hivi ndamtumikia kweli Mungu. We, nilivyoteseka hivi hapana. We, yani hapa ndo kweli ndasikia hapa. Sitafanya ujinga. Unaona? Kweli nikawa najiongelesha hivyo, nafanya nini, yani kumbe ni tofauti sasa hivi. Yani pale naona ndo lilikuwa tena. Basi nimekaa kidogo, namwambia yule pale. Hasa nilikuwa naona vitu kama vinatembea mwilini hivi. Maishara ishara, naona maishara. Usiku nikilala naona vitu vya ajabu, unaona. Yule pale akaniambiaje, wewe ukilala unaonaga nini?
Mganga huyo.
Ehe. Nikamwambia mimi nikilala, nikamwelekeza naonaga hivi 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 na hivi. Ehe. Uonagi mtu labda kuna mtu alikuja alikufanyia kitu fulani akafanya kesi, ndio naonaga, unamfahamu ndio. Sawa, kuna kitu mimi naona. Kwa hiyo mimi nitaongea na mama yako, wewe tulia tu wala usijali. Baada ya siku kule kuna makanisa yao. Unaona? Baada ya kila Jumapili wanakuwa wanasali, wanapiga mangoma nini. Watu wa huko wanaelewa, wanashima, wanafanya nini, unaona waganga wanakutana, wanaaguana, wanafanya yani mambo ya ajabu ajabu sijawahi hata yaona hapa duniani wala kuyasikia. Wanavyofanya fanya vile ibada zao, sisi tunakuwepo tu tunawasubiri, baadaye wakimaliza. Sasa nashangaa hiyo siku akaniita,
Na wewe ukaenda.
Njoo. Mimi naogopa we. We namwambia mama, we eti wameniita huku kwa wachawi mimi. We wamevaa manguo meupe wanatisha hivyo, mimi hapana. Mama anasema nenda tu. Nikaenda. Nilivyoenda machifu sijui wa nani wakaniweka katikati. Mara wanaongea kilugha mimi sielewi, kila mtu anaongea, kila mtu anaongea. Unaona? Kasema mbona sielewi sasa? Baadaye akasema nitakuelewesha. Nikamwambia mbona mlikuwa mnaongea sielewi? Akasema wewe hapo, si umesema kuna kitu kina nani? Wewe hapo ni mganga. Kama mimi tena wewe utakuwa mganga mkubwa kushinda hata mimi. Kidogo nizimie. Mimi we umekosea, mimi ni mtumishi. No.
Ukamwambia hivi.
Nikasema mimi ni mtumishi, ni shida tu zimenileta huku tena, samahani sana. Sitaki mimi. Unaniambia mimi mganga kivipi mimi? We. Yaani nikachukia, machozi yananitoka, naenda kumwambia mama, ona hawa wewe twendage tu. Eti ona wanavyoniambia eti nitakuwa mganga mimi ni na ubinti wangu niwe mganga toka lini? Kwa au kwenu we mama uko wenu kuna mganga? Hamna. We hamna, alikuwa anakutania tu labda. Mama naye haamini. Unaona? Wakatuita tena na mama siku nyingine, unajua huyu mtoto, unajua kwa nini alikuwa afi? Yani angekuwa amekufa muda mrefu. Yani huyu yani ana mzimu wa hatari sana. Ehe, yani huyu anaweza katufaa sana kwenye hizi kazi zetu. Kwanza anaona sana. Unazingua na nilimganga. Hapana. Mama anamwambia sisi haya mambo kwetu amna, na huyu mtoto kumwambia hivyo, mbona anapenda mambo ya dini na alisema akitoka huko anarudi kanisani. Na ninavyoendelea kutibiwa mimi namuuliza mganga, lakini hizi dawa nakunywa, ina maana nikienda kanisani nitasali vizuri? Sasa utasali vizuri tu, si unapona? Utasali vizuri. Aha, sawa, hazitaniletea shida? Hapana, haziwezi. Nikasema mimi nitamuomba Mungu msamaha mimi. Yaani nitarudi kanisani. Tena leo ananiambia hivyo tena. Utabaki. Ilikaa siku ya kwanza analia tu, siku ya pili wenzangu wakija wanatibiwa wanaondoka. Hamna hata mmoja aliyoambiwa unabaki. Yaani nikasema unabaki tena, kama unakataa ugonjwa utarudi.
Wewe unabaki. Lazima uwe mganga.
Ugonjwa utarudi. Sisi hapa kuna baadhi ya vitu wewe mwenyewe utaona tu usiku unapata maelekezo nini, yani wala usijali sijui ni. Sasa ukiangalia wote watu wazima, mimi peke yangu mdogo. Yani kwa naona kama naota, nasema Mungu, hasa utumishi gani huu?
Yule alisema mimi mtumishi tena na huku naambiwa wewe mganga tena. Nikasema Mungu upo kweli? Mungu kama unanisikia, Mungu naomba nisaidie. Mimi namwambia mama, ndio maana mimi nilikuwa nakataa kuponea huku. Ona sasa wananiambia mimi mganga. Mimi haya mambo siyajui mama. Kweli mimi eti utakuwa unatibu watu, unafanya nini? Mimi ambapo sipendi hivi. Yaani kama upendi ndo shauri yako. Mwisho nikalia nimelia sana, nikakuta hadi akili nataka sijui kunichange. Mama akaniambia tu kubaliana na kila kitu. Kila kitu kubaliana nacho. Kuna mbaba mmoja hivi. Kwa hiyo ikawa kila Jumapili naenda, kila Jumapili naenda. Nipo huko huko bado sijarudi. Kwa hiyo nilivyokuwa najiweza inabidi mama aniache huko huko.
Ulikuwa unaenda kufanya nini kwa huyo baba?
Ni hapo hapo ndo ambapo nilikuwa nakaa Jumapili, na maana na mimi naenda kusali tu pale, wakanivalisha mashanga. Wakanivalisha nguo nyeupe. Unaona?
Unaenda unarudi.
Naenda narudi. Baada ya siku naanza kujiona na mimi naanza kuona vitu ambavyo havionekani kawaida.
Baada ya hapo
Unaona? Mi baada ya siku nikaanza kuizoea hali na sasa ngoja nikubaliane tu na hali. Unaona? Nimekaa, kuna mbaba mmoja siku nimeenda sijui huko polini, unakuta tu sometimes unaanza yani nashindwa hadi kuelezea hali ambayo unakuwepo nayo pale. Unaweza ukakimbia mpaka sehemu ambayo ni mbali, ukatumia sijui hata dakika ngapi ukafika. Kama kulikuwa na kitu kibaya nini unakitoa, unafahamu wale lamba lamba. Ndio ilikuwa kama hivyo. Usione nyumba sijui na nini, yani inakuja unataka kutoa tu. Unataka hicho kitu kitoe, na ukikitoa unakishika kweli mkononi. Watu wengine hawezi kukiona, ila ukikiona ukikishika ndo watu wanakiona.
Unashika
Ha, umekitoa wapi? Mwingine anajua labda ulificha. Umekitoa wapi tena je? Unaona? Kwa hapo kuna siku nimeenda huko mpaka mtoni, nimeingia huko mtoni.
mailizi hayo.
Nikakuta kitu kama naniliu nyoka, si nyoka kimenaniliu. Yaani nimeumia, unajua kuumia. Unaona hicho kitu sijakishika, kimenishinda. Nikarudi kule nalia. Nimelia. Baba mmoja, wewe mbona unalia? Nikasema mimi sipendi kufanya hivi. Mungu anione, sipendi. Unajua sipendi. Na mimi naogopa haya mambo, lakini najikuta nafanya hivi. Afu mimi waliniambia, nikamuelezea, kanisani nikamuelezea, kuna mtumishi aliniambia hivi, lakini saizi nashangaa nimekuwa mganga tena. Akaniambia yule alinitia sana moyo. Ukiangalia naye ni mganga. Akaniambia, Mungu ana mambo ya ajabu sana. Yaani mimi mpaka leo nasemaga ni Mungu huwa anamtumiaga mtu yoyote tu. Unaona, maana huko kulikuwa hamna mtu wa kunitia moyo. Baadaye akaniambia hivi, wewe tulia hivyo hivyo, kama ni mtumishi utakuja tu kuwa. Sometimes Mungu labda tu anakupitisha tu huku. Sasa wewe unachowaza unawaza nini? We be free.
Mganga wewe na yeye.
Akaniambia be free. Kwani huko akasema huku kwani huyu sio Mungu we? Nikasema Mungu gani huku we unanidanganya? Akasema kama si unaona sio Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, Mungu atakutoa tu kwa njia zake yeye wewe ambazo usijui. Lakini kama ni huku utabaki huku.
Ikabidi uwe mpole.
Nikakuwa mpole. Nikasema kwa inawezekana mimi nikawa mchungaji nini? Inawezekana. Wewe sasa unalia nini? Mbona akaanza kuniambia mbona kuna watu wanaokoka walikuwa wa nini huko wanaokoka. Sasa wewe unawaza nini? Nikasema basi hapa sitawaza tena. Kwa nikaendelea, mwisho wa siku nikaja mjini. Unaona, nikaja mjini huku.
Ulitoroka au ulikuja tu kwa kawaida?
Nimetoroka tu, sikukutoroka, nimekuja tu kawaida, nimeruhusiwa sasa, nimekuja huku mjini na shanga zangu nimevaa vile vile, usivue hizi shanga nini. Unaona? Nimevaa nimekuja mpaka huku mjini, watu ambao wewe upo, kila mtu ananishangaa ulipona, ila sisemi kama nimeponea wapi ama vipi, ila tu mbona uonekane kanisani? Na maana siruhusiwi tena kuingia kanisani.
Aha, anasema usiingie kanisani.
Sasa mimi sikukatazi, kama unaona sawa nenda. Mimi siku moja nikajaribu. Ye. Humo kanisani nilikuwa kama naungua, wanaomba mimi nafu ile mtu akiwa na mapepo wanavyomwombea Yesu ajioni. Sasa mimi naungua kabisa, naungua kabisa kama ngozi hivi, kama nimeungua na mafuta. Nikitoka kabisa mwingine haoni kama nimeungua, ila mimi naona kabisa hapa kama nimeungua hivi.
Nikasema we hapo ndo sirudi kwenda kanisani.
Ukurudia tena kwenda kanisani.
Nikawa siendi, natamani tu kukiwa hivi kwenye TV labda kuna kipindi unaona cha dini ninasikiliza kwa umakini, natamani, yani nilikuwa natamani sio siri sana. Yaani hadi mtu huko mtaani aendi kanisani na mshanga, sasa huyu ana tatizo afu aendi kanisani. He, watu kweli balaa. We sasa kwa nini uendi kanisani? He, we kanisani kwa si hali ya mtu. We kimoyoni nasema yani ungejua mimi ninavyotamani ningekuwa tu kawaida hivi. Ningekuwa naenda kanisani. Unaona? Baada ya hapo nimeendelea hasa yule alokuwa ananisaidia, unaona? Nikawa ndo nikawa kama ndo bwana yangu. Unaona? Kila kwa nyumbani akawa anafahamika wapi, unaona? Lakini tumekaa.
Dada Atraki, kipindi ni Nilikotoka ambacho wasikilizaji wengi na wanakusikiliza kwa umakini sana sana sana. Tumekwenda story kwa urefu sana. Yale uliyoyapitia, lakini bado kuna watu wanatamani kwamba nini hasa kilitokea. Yule kaka amekusaidia sana, amekwenda kule kwa mganga, bado mko sambamba naye na muda wote unazidi kutukimbia. Maisha yaliendaje sasa?
Baada ya kutoka kule maisha tuliishi kama mme na mke.
Kumbe alikuwa hajaoa.
Alikuwa yani, na maana mimi nilikuwa bi mdogo. Yaani tuseme mke wa tatu, tunaelewa mambo.
Alikuwa tayari na wake wawili. Okay. Baada akataka ongeze tena.
Watatu. Maana ndo kwao huko. Na huko kwao kawaida wenyewe kuoa mke wa kwanza, wa pili hadi watatu.
Ulikuwa unalijua hilo lakini?
Mwanzoni nilikuwa sijui. Nilijua baada ya kusaidiwa.
No, msikilizaji wa Baraka FM, sauti ya matumaini na ukombozi, Atraki anaolewa na huyu kaka ambaye tayari ana wake wawili, yeye anakwenda kwa bi mdogo mke wa tatu. Nini hasa kitatokea? Endelea kufuatilia ushuhuda huu, tukutane tena Jumamosi ijayo. Mboka Mjafura ni kwake, kwa heri.